Pepo la pressure lina aina mbili, chifu.
Ndio. Peke yake.
Oh, kuna ile inaitwa primary hypertension au essential hypertension.
Sawa.
Oh, asilimia kubwa ya wenye pepo hapa duniani wana hilo.
Peke yake.
Oh. Asilimia 85 mpaka 95 wana hiyo, chifu.
Hiyo aina ya kwanza.
Oh, halafu hiyo sasa.
Ehe.
Bulezebuli. Hata sayansi haijui chanzo chake. Chanzo cha hilo pepo hakijulikani, chifu.
Hakijulikani.
Sasa wewe kama huwezi kujua chanzo cha hilo pepo, unaweza kuliponyaje sasa?
Ni ngumu.
Yaani unamponyaje mtu pepo ambalo lilipotokea hupajui?
Utaanza kubahatisha.
Ndio hiyo sasa. Si ndio maana watu wanahangaika.
Wanakunywa vidonge.
Oh. Alfa na omega.
Mega ni kugonga vidonge.
Kubu. Kubu.
Ewa.
Hewa. Pepo limetulia.
Hakuna kitu.
Ndio primary hiyo sasa.
Okay. Na hiyo ya pili.
Wewe watu wachache hiyo ya watu wachache hiyo.
Hiyo ya pili.
Oh, hiyo si ya wale wenye matatizo ya figo au mtu amefura, amehika, kapepo kanaingia ka pressure.
Kaingia. Sawa.
Hiyo unaelewa vizuri wewe.
Aha.
Wewe ushaona mtu ambaye ana tatizo la tezi, yale ma thyroid, yale matezi, yale homoni zake zina discharge hivi, yale yanasababisha pepo la pressure liingie sasa.
Sawa. Kwa hiyo hichi cha pili kina sababu
Ndiyo. Oh, sababu inajulikana hapo, ndiyo kwamba ili pepo limeingia kwa sababu moja, mbili, tatu.
inajulikana, ni hizo tezi. Mitatu,
Hiyo si inaitwa secondary hypertension sasa.
na ndiyo ya wachache unasema.
Ni ya wachache sana chifu hiyo. Halafu hiyo ukipatikana unafyatua tu hivi linatoka tu.
Unatoa kile chanzo tu.
Wewe mtu yeyote mwenye pepo la pressure lazima ajue yuko kwenye kundi gani.
Kati ya hayo tuliyoyataja.
Ndio maana sasa yote tukicombine hapa kwenye kliniki ya Kimungu tunakupa strategy kupitia kanuni yetu ya effective diet kuanzia asubuhi mpaka jioni, ufanye tunavyokuelekeza kwenye kanuni yetu ya effective diet hapa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ni kufyatua, ni kufyatua.
Oh. Ale vizuri, ashughulishe tu misuli, akae vizuri na watu.
Ndio, ndio. Watu ni kufyatua.
Pepo fyatua. Kama uko East Africa popote, kazi yetu ni kufyatua pepo kwenye mwili wako my friend.
Hakika, hakika.
Sisi tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unaweza ukafika kwenye ofisi yetu pale Dar es Salaam, Manzese Tip Top, Usangi House, ghorofa ya pili.
I is ready. Stay healthy.
Hey, hey.
Be productive.
Be productive.